Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kajala ameweza kushusha maneno mazito. Ukisikia maneno mazito, jua ni maneno mazito kweli kweli.
Kwenda kwa mume wake mzito kweli, kabisa
Na tunafahamu kabisa kwamba jana ilikuwa ni jana, manake kuanzia saa 6, manake leo Harmonize bwana anasherehekea party yake, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
ya usiku. Ya
So leo itakuwa ni party.
juu ya party.
Itakuwa ni party juu ya party juu ya party juu ya party.
Ni party after party, party, party after party. Unapata hiyo ngoma hiyo?
Ya nani hiyo?
Ngoma watu wa mbele hiyo ndio tunasikizaga sisi tu yani. Ni party after party, party, party after party. Bonge la ngoma sana nalipenda sana.
So Harmonize bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Kajala kama mpenzi wake ameamua kuandika maneno mazito ya kwenda kwa mpenzi wake bwana.
Ya la familia. Kweli.
Tunafahamu kabisa mapenzi ambavyo ya hawa watu wawili yametaradadi.
Taradadi.
Sasa hivi bwana, watu tunaweza tukasema kwamba kwa Tanzania hii watu ambao wanaenjoy mapenzi yao mapya, ukiwataja huwezi kuacha kuwataja Harmonize na Kajala.
Yep. Kweli kabisa. Kwa sasa hivi yani kibongobongo hapa Tanzania hayupo.
Tanzania hiyo.
Nani yani hapo kusema penzi jipya sasa hivi ambalo ni Harmonize na Kajala. Na nani si kuna mbona kila fulani wamefunga ndoa juzi, wale hatuwaoni mtandaoni, ambao sisi tunaozungumzia ni wale ambao wana kiki kukicha, wanakuja na tukio jipya. Wakifanya hivi tukio jipya, mambo ni moto sasa hivi. Harmonize ikawa moto, moto apoi, Harmonize apoi bana.
Harmonize ikawa moto sana. Sasa Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumpost hapa Harmonize Konde Boy Jesh. Lakini vile vile Harmonize nimepita kwenye akaunti yake ya Instagram kule nimekuta amepost tena yeye akiwa na Kajala bwana.
Yeah, sure.
Akiwa na Kajala amevaa nguo nyekundu.
Amependeza sana. Siku hizi anapendeza mwamba.
Pendeza sana bwana. Acha.
Mwamba siku hizi ni moto.
Acha.
Anapendeza sana.
Sasa Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amempost Harmonize mwenyewe na kuja kusema kwamba you are my rock.
Wewe ni mwamba wangu.
Wewe ni mwamba wangu. Wewe ni mwamba wangu and you are always rocking boy. Anasema kwamba na siku zote kila wakati wago unanitikisa, unanitetemesha na unanitikisa kila wakati kijana.
Unanitetemesha. Okay.
Wacha twende kwenye sherehe ya siku yako ya kuzaliwa. Let's go party for your birthday. Anasema birthday kwamba happy birthday life partner, nakupenda kinoma.
Mpenzi wa maisha.
Kwamba heri ya kuzaliwa mpenzi wangu wa maisha, nakupenda kinoma.
Noma noma.
Nakupenda kinoma noma. Alafu akamtagi pale Harmonize Konde Boy Mjeshi, malavu mawili, lavu nyingine iko kwenye macho, nyingine mdomoni na amemtumia.
Mapenzi yamepitiliza, yani hayaeleweki, yani kila kona ni malavu. Hatari sana. Maneno mara mwisho kwa na mpenzi wako iko gani lini au ndo
Na mimi. Wacha tusubiri.
wakati ukifika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaona ungana wale watu wanaosemaga hivyo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
So wanasema kwamba Kajala Harmonize ni mwamba wake ambao unamtikisa kila wakati.
Ule mwamba wangu, ule wimbo wa mwamba wangu imara, yeye sasa ndo Harmonize. Watu wakiwa naimba mwamba imara ni Bwana wenyewe, yeye anasema mwamba wangu ni Harmonize. Moto.
Anasema wacha twende tuka kwenye party ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Nakupenda sana life partner wangu, nakupenda kinoma.
Okay.
Harmonize akaja akasema kwamba life team partner.
Okay. Life.
Hapa naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anamwambia kwamba Harmonize, hongera kwanza kwa siku yako ya kuzaliwa. Lakini baba kuwa makini sana na Kajala.
Hao ndo wanaovunjaga ndoa za watu.
Anasema Biko amefilisika kupitia huyu dada. Walikuwa wanatoa mamilioni, milioni 20, milioni 30 kwenye mashindano yao, lakini sasa hivi wanatoa laki laki tu. Kwa maana
Kwa manake ameiflisi.
Kajala ndo amefilisi Biko.
Sasa Kajala, kwa sababu mimi nilikuwa tu Kajala walikuwa na mpoki wenyewe walikuwa wanagawa pesa.
Labda yeye amehusika labda kufilisi.
Jamani.
Labda amefilisi labda kupitia uzuri wake.
Sasa jamani nilikuwa naona tu.
Labda bosi wa Biko labda alisema data kwa mtoto.
Alidata kwa mtoto. Akasema mimi acha niwe na huyu.
Akawa labda akawa anatoa anampa hela.
Okay.
Watu wana mambo.
Anasema kwamba kampuni imefilisika, sembuse wewe uliyekimbia kwa Mondi na vinoti vya mawazo. Anasema grown up, rudi kwa Sara bwana. Anasema utaibika mjini hapa.
Lakini watu wakwambia Harmonize sasa hivi unapendeza zaidi, haina mfano, kwa sababu mwanzoni ukuonekana hivi, kwa sasa hivi unaonekana uko smart, uko vizuri, nini, maisha yanaendelea.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tunahifadhi hizi caption jamani,
Maneno ya aliyoandika Kajala wanahifadhi wenyewe, acha wahifadhi tu ndugu yangu.
kwamba tuendelee kuhifadhi
Hizi caption okay
hizi caption kwa sababu mambo yanakuwa ni ya moto.
kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba happy birthday Harmonize, jembe letu Konde Gang, Mungu akutunze ili wanao kwamba ili wanaokuombea uanguke wazidi kukuona ukitusua zaidi. Tunakupenda sana Konde Gang. Haya mashabiki bwana.
Kwamba wanaokuombea mabaya ili ufeli siku moja waje waaibike.
Huyu hapa anasema kwamba tunakupenda sana Konde Gang, Mungu akulinde, akupe neema na zaidi akuweke salama kila uamkapo, ili ukashuhudie mema atendayo Mungu kwa wale wote wanaokuombea mabaya.
Okay.
Kwa wanamwomba Harmonize awekwe ili ashuhudie mema ambayo Mungu atamtendea.
Tamtendea
Umegasa kwamba kapo ya mwaka hii mimi naipenda sana, kwa sababu kwamba mahaba ni uwe, kwa sababu kwamba happy birthday to him, shemu wa taifa, handsome kinoma yani, kwa sababu kwamba happy birthday, kwa sababu kwamba Aminia Kajala, kwa sababu kwamba happy birthday Harmonize, kwa sababu kwamba uwe unaandika na kwa Kiswahili jamani. Wa nyumbani mbona unatunyima haki zetu sisi wanyonge. Happy birthday Shemela Rajabu.
kwamba andika Kiswahili sio vizungu vingi sana.
Yeah. Naona hata Harmonize na Kajala mara nyingi wanakuwa wanaongea Kiingereza tu.
Unaongea ya so unajua inaonekana yai limelala wote. Wako vizuri. Nchi imeshapiga maendeleo yapo. Kwanza maendeleo yanaanzia kwa watu washabadilisha Kiswahili au kinatumika kile kile. So unaweza kuongea hadi kikabila, inabidi ongee Kizungu kidogo. Sivyo wanatirika tu ya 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 me you there. Here me inside ya outside. Vingereza vya kutosha, burudani.
Yeah, here inside. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane na baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.